Akiwasilisha ripoti ya takwimu za ukatili na udhalilishaji wa jinsia kwa wanawake na watoto kwa mwezi uliopita huko katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, mtakwimu wa kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pandu amesema matukio hayo kwa mwezi uliopita yamepungua kidogo tofauti na miezi mingine.
Wilaya ya Mjini ilikuwa na idadi kubwa matukio ya kubaka ukilinganisha na wilaya nyingine. Jumla ya matukio ni 13 sawa na asilimia 26.0 yaliyoripotiwa katika wilaya hiyo. Kwa upande wa wanawake, jumla ya matukio 4 ya kubaka sawa na asilimia 8 yameripotiwa. Kwa wasichana ni matukio 46 sawa na asilimia 92.0 yaliyoripotiwa. Kielelezo chetu hapa kinaonyesha kwamba wilaya ya Mjini inaongeza zaidi kwa matukio ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo ikifuatiwa na wilaya Magharibi B na Magharibi A, na wilaya ya Micheweni ina idadi ndogo ya matukio ambayo ni mawili yaliyoripotiwa.
Naye mkurugenzi idara maendeleo wanawake na watoto Nasima Haji Chum amewataka wazazi na walezi kuwa karibu na watoto wao ili kupunguza wimbi la udhalilishaji. Amesema udhalilishaji ni gharama inayorejesha nyuma maendeleo ya ukuaji wa mtoto kisaikolojia.
Wapita njia vipi wazazi? Yaani sasa tunaangalia jukumu la wazazi liko wapi katika kuhakikisha kufuatilia nyendo za watoto wao pamoja na kulea, lakini hali kadhalika ni kuwafundisha, kwa sababu umri ambao tumeambiwa hapa visa vinatokea zaidi ni kwa miaka 15. Mtoto wa miaka 15 anajifahamu, ukimwambia anasikia, anajua hiki kizuri na kibaya, lakini sasa unakuta kwamba bado matukio haya yanaongezeka. Kwa hiyo kuna kazi kwa familia kuiambia familia namna gani tunaweza tukaendeleza jitihada zaidi za kuweza kuwafuatilia watoto wetu pamoja na kuwafunza wangali mapema kuanza kuviogopa hivi vitu.
Kwa upande wake, mkaguzi mkuu wa kitengo cha takwimu za jinsia kutoka Jeshi la Polisi Zanzibar, Hamisi Mwinyi Bakari, amesema kuwepo kwa mashirikiano katika jamii kutasaidia kuondoa udhalilishaji ikiwa jamii ipo tayari.
Tuendelee kuwaelimisha wananchi, jamii, ili tuone kwamba haya mambo tunaweza tukamaliza kiasi gani kupitia kwenu ndugu waandishi, kwenye taarifa zenu, kwenye haya ambayo tunayazungumza, ili tuone kwamba tunalikabili hili jambo. Tuko wadau sekta mbalimbali kulipigia kelele hili, wafadhili tunapigia kelele hili, lakini bado ni vitu ambavyo vinafanyika kwa usiri. Kwa hiyo si rahisi kusema kwamba eti limefanyika polisi yupo, hapana. Kwa hiyo mashirikiano yenu, mashirikiano yetu, mashirikiano ya jamii kwa jamii, basi haya nadhani yanaweza yakalipunguza hili swala kwa kiasi kikubwa.
Jumla ya matukio 115 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kutokea kwa mwezi Septemba kwa mwaka huu, yakiwemo kulawiti, kubaka, kuingiliwa kinyume na maumbile, kutorosha, shambulio la aibu na kukashifu. Malik Shahrani, ZCTV, habari.